Guys, leo nataka kuongelelea ili swala la Tanzania na Wakenya. Wakenya, I mean Tanzania huwa wanafikiria Wakenya wanaandamana kwa sababu ya hawana akili, ni wajinga, wapumbavu, hawana adabu. Watanzania nataka niwaambie kitu kimoja. Nyinyi huwa mwadhani Wakenya si waungwana. Mwadhani Wakenya si waungwana. Wakenya ni waungwana sana, ni watu na heshima zao. Lakini sisi tunafuata katiba yetu. Katiba yetu imetupatia haki ya kuandamana kama jambo halijakaa vizuri. Watanzania nyinyi mnatekwa. Mnatekwa. Kenya tunasema abduction. Mnatekwa na mmenyamaza. Mnatekwa mnauawa, mnatekwa mnauawa. Mmenyamaza tu. Na nyinyi ati mnapenda Watanzania wenzenu. Mnawapenda vipi kama wenzenu wanatekwa, wanauawa na mmenyamaza? Huo ni ungwana? Huo ni ungwana jameni? Kama kuna watu wana roho mbaya ni nyinyi. Kwa sababu gani? Mbona mnaona mnasikia wenzenu wanatekwa, wanauawa na mnanyamaza? Kenya wakitekwa ndo tunaandamana. Kwa sababu mbona unamteka? Kama amekosea, mshike, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka, afungwe. Hiyo ndo uungwana. Na ndio maana tunaandamana ili hayo mashaka ya kutekwa yaache. Mshike mtu, umwambie makosa yako ni haya, unaenda ndani. Hata kama atafungwa miaka 5, lakini amefungwa, tunamuona. Tunamuona. Hiyo ndo kufundisha mtu adabu. Si kuenda kumuua. Si kwenda kumuua. Hata Mungu ni Mungu wa second chance. Mungu mwenyewe anasamehe. We mwanadamu ni nani una haki ya kumuua mtu kabla ya siku yake? Watanzania mmezidi mkisema Wakenya wana njaa. Mulikuja Kenya mkaona kuna njaa? Mulikuja mkaona hiyo njaa yenye ambayo mnaisema nyie? Mmeona hiyo njaa? Mlikuja mkaiona? Mwajisemea vitu hata mjakuja mkaona hiyo Kenya, mnasema Tanzania, Kenya kuna njaa. Kenya hakuna njaa. Tatizo lenye ambalo Wakenya wanaandamana upande wa chakula ni kwa sababu rais wetu anataka kupatia mamlaka wazungu kwenye mashamba yetu. Huyo Samia wenu amefanya hivyo? Hayo mambo Tanzania Samia amewafanyia? Si mashamba yenu ni yenu? Ndio maana mna chakula cha kutosha. Lakini rais wetu anataka mashamba yetu yawe ya wazungu. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Tanzania nyinyi hamwauzii wazungu mashamba ama viwanja. Lakini Kenya rais wetu ako radhi awabomolee manyumba ili mradi awauzie wakoloni hiyo sehemu, kwa sababu mkoloni ameipenda. Upande huo, yani nyinyi mko vizuri sana. Sheria yenu hairuhusu mkoloni kuja kununua land. Chenye ambacho anaweza kafanya, anaweza kaja akakodisha, akichoka ende kwao. Lakini kwetu unaweza fukuzwa na ni kwenu. Hapo mahali ni kwenu, umekuwa hapo, umezaliwa hapo. Tena mzungu akipataka, serikali inakuja kukubomolea ili mpatie mzungu. Wewe unafikiri Mkenya atanyamaza? Kitu mimi nimelelewa nacho hapa, nimezaliwa nacho, watakumpa mzungu? Wakenya hawanyamazi. Sheria yetu, katiba yetu inasema we should speak out. Tuongee ili hata serikali yetu ijue bana, tunavyofanya si vizuri. Kenya si kati hakuna chakula, chakula kipo. Lakini serikali yetu inataka kufanya nchi yetu iwe kama ya wazungu. Kwa wazungu kule huwezi panda, huwezi fanya kilimo. Kilimo chao mpaka upate sijui ulipe, sijui upewe license, sijui upewe insurance. Sasa sisi ni wazungu jamani? Sisi ni wazungu, sisi ni Waafrika. Waafrika tunategemea kilimo. Waafrika vitu ambavyo tunategemea ni kilimo. Chakula chetu chote chatoka shambani. Sasa kama mtatuambia sisi wakulima, mkulima unamwambia ati apate sijui license, apate insurance ndo awe na aanze kufanya ukulima, ni kusema nini? Ati mkulima akiwa na mbuzi lazima awe na insurance. Tanzania jamani, hayo yenu haya yanatokea kwenu?
Sisi tunafanya maandamano, hatutaki vitu vya wazungu viletwe katika nchi yetu. Sisi tunafanya maandamano kwa sababu tunataka nchi yetu ibaki na ile ile utamaduni wake. Nyinyi huwa mnashinda mkituambia, oh, uzungu uzungu umetusaidia na nini? Ha, hivi kama tungekuwa tujui kizungu tungekuwa tunajitetea vipi kwa hao wazungu? Tungekuwa tunajitetea vipi? Tungekuwa tunajua nini kinachoendelea katika nchi yetu kama si hicho kizungu? Kwa sababu hawa wazungu wakitaka kuleta ujinga wao tutaona kwenye social media na tutatetea nchi yetu. Kama hatukujua hicho kizungu, sijui tungekuwa tunajitetea vipi. Tungekuwa tunaona tu, ah, mbona mambo fresh, kumbe mambo si fresh. Hivi Adani alitaka kuja kununua airport yetu, kama hatungesoma tungejua vipi? Tungejua vipi kupigania kilicho chetu? Sasa hii Adani yako Tanzania, Samia amempatia airport, nyinyi mko sawa tu, hamna shida kwa hilo. Nyinyi upande, yani ule bora mlioko nao ni ile serikali yenu imeweka mkatiba kwamba hakuna kuuza viwanja. Hapo naivulia kofia. Natamani hiyo sheria ije Kenya. Natamani. Alafu Tanzania inawajali, sijui siwezi sema inawajali kwa sababu mnauawa kama sisi tu. Mnatekwa, mnauawa, mnatekwa, lakini upande wa kilimo, upande wa chakula inawajali sana wananchi wake. Kenya haiwajali. Wanataka mwana Mkenya kila mahali atolewe pesa, pesa, pesa. Ukija kwa kilimo pesa, ukifuga kuku pesa, ukienda ukifuga ng'ombe pesa, yani kila kitu pesa. Jamani, jamani, ni haki. Ni haki. Nafikiri kuanzia sasa mmejua kwa nini Wakenya wanaandamana. Wakenya wanaandamana kwa sababu ya utekaji. Tunataka utekaji uache. Kama mtu amekukosea, ashikwe, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka, koti iamue atafungwa miaka mingapi. Tunaridhika kwa hilo kwa sababu kila mtu akiwa amekosea lazima adhibiwe, lakini si kuua. Cha pili, tuliandamana ile maandamano makubwa kwa sababu Ruto alikuwa anataka kupatia Kenya wazungu wakoloni. Ati wewe una shamba, shamba lako walilipia, ukishindwa kulilipia walichukui. Wewe ulisikia wapi? Wazungu wako kwao, watakuja kucontrol nchi yetu, wanataka kutukoloni tena. Hii 2025, 2024 watu wanataka kutukoloni, tukakataa, ndo tukafanya maandamano makubwa. Hiyo ndo sababu ya yale maandamano makubwa. Nyinyi muona ni chakula, muona ni njaa. Kenya tulikuwa na elimu ya bure, sasa hii hakuna tena bure. Tulikuwa tusoma bure kutoka darasa la kwanza mpaka la 8. Ikishaingia secondary school unalipa school fees from there. Lakini tulikuwa na shule za government for free. Mimi mwenyewe nilisoma katika hiyo serikali ya bure. Sasa hii hakuna bure. Wale wazazi ambao hawawezi ku afford school fees, watoto wao wafanye nini? Wale wazazi hawana pesa, watoto wao wafanye nini? Tulikuwa na CDF, miradi ambayo inasaidia wazazi kulipa school fees inawasaidia. Zote zimeondolewa. Sasa wazazi wa survive vipi? Kenya hakuna kazi za vijana. Vijana wote saizi wanakimbia Kenya, wanaenda Katari, wanaenda Saudia, wanaenda Omani, wanaenda Bahrain, wanaenda Dubai. Si kwa sababu wanapenda. Wakenya wanapenda nchi yao. Wakenya wanapenda nchi yao. Lakini hakuna budi, umesoma, una certificate zako, utakula certificate wapenzi. Ah? Kuna maisha baada ya kusoma. Ukishaanza kusoma utaupate kazi. Ah, hakuna kazi, unafanyaje? Unafanya nini? Kazi zilizoko za kujuana. Wewe kama hujulikani huajiriwi, hupati kazi. Hupati kazi na uko kwenye nchi yako. Serikali yetu inaajiri kifamilia, kimarafiki hivi. Wewe usiojulikana upate kazi na umesoma na una quality zote za kupata ile kazi, lakini ndo kama hivyo. Sasa inabidi vijana waende zao Katari, wanawake inabidi waende zao Saudia. Sikupenda ni ile hatujui tufanyeje. Nchi yetu, rais wetu afanya mambo yetu magumu, atufanyie nchi yetu iwe ngumu. Kwa hiyo mkae mkijua Wakenya wanaandamana kwa sababu wanahitaji vitu viwe vizuri kwao. Hatuandamani kwa sababu ya raha tu.
Hatuandamani sababu ni starehe, si raha, hakuna raha yoyote kuandamana. Lakini nchi yetu ikiwa vizuri, tunashukuru. Nataka nchi yetu iwe vizuri kama mwanzo. Ilikuwa haina mambo mengi, imetulia. Chakula kipo cha kutosha. Hakuna mambo sijui kutuletea ujinga, sijui wanaume kwa wanaume waoane. Hakuna kutuletea, kulikuwa kuna ujinga kama huu. Sasa hii imekuwa ni sheria, mnaweza oana. Jamani. Anyway, mimi hayo ndo machache niko nayo. Asanteni kwa muda wenu. Bye, na usisahau kusubscribe.